Tunabeba mwili asubiri kwanza. Tumeamua tusiingize gari ndani, tubebe mwili.
Gari inatoka
Kaka mwenye gari, sogeza kigari. Taratibu. Sasa jamani, ndugu zanguni, hapo kinachofuata ni kidogo njia imebana, kwa hiyo tupunguze. Angalia hiyo kona hapo mlipoenda.
Hapa hapa hapa
Wapi hiyo? Kulia.
Hapa.
Kulia haiwezekani. Kata hapa Beni.
Hapo pazuri hapa.
Hapo panda. Mwingine atangulie kwa mbele. Mwingine atangulie kwa mbele. Kwa chini hapa.
Tunaomba njia tafadhali, tunaomba njia, lakini wakati huo pia niseme tuendelee kuwa watulivu kwa sababu tunaingia kwenye ibada ya mwisho. Tunaingia kwenye ibada ya mwisho, tunaomba utulivu uwe mkubwa. Simple, naomba ongoze.
Tangulia mbele. Tutageuza tukiwa hapa. Hapa patageuza. Taratibu. Ni wa mbele tu kaa huko wasaidieni.
Asante. Mbele ya mpendo wetu Grace Vincent Mapunda unawasili, mwili unawasili, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu, tunaomba space, tunaomba space, tunaomba space. Tunaomba space, tunaomba space, tunaomba space. Nenda salama Grace Mapunda, Grace Mapunda, nenda ungali salama. Watu wachache, watu wachache, watu wachache, taratibu. Asante, asante Tito, asante Tito, asante Beni Kenya, asante Isarito. Watu wachache, watu wachache. Ikae. Mwili wa mpendwa wetu Grace Simple Mapunda tutaonana baadaye. Dar es Salaam, nenda ukapumzike, Mungu unaumaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe.
Mwezi wa 7 mwaka 2008 na leo wanaondoka. Familia ya waigizaji itakulilia, na tukiwa tayari mchungaji, tunaenda tuendelee na ibada.
Sehemu ya rafiki yangu wewe
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nivute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nivute.
Bila kunyanyuka unachukua tu udongo mfupi, na kwa sababu tuko wengi, kwa hiyo hatutafanya hivyo wote, badala yake ni wachache katika sisi watatuwakilisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza.
Kuna watu wengine bado?
Mwakilishi wa BASATA Azizi, kidogo tu hapo, nyoshe mkono wajue kama ni wewe, uorodheshe mashada yao.
Tafadhali naomba huyu binti aweze kusogea kidogo apate nafasi sehemu ili kumsaidia mafundi hapo tafadhali.
Sawa, magoshi magoshi.
Nifikapo ng'amboni atakuwa wa kwanza kunilaki, nitamjua, nitamjua.
Mungu mlinde mama, anabaya mama, mama yangu jamani, Mungu amlinde bi mkubwa.
Haya ndiyo mazishi ya mpendwa wetu, mama mwigizaji, mama mpenda watu, mama mwenye busara zote, Grace Mapunda. Hivyo ndivyo ambavyo amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele Kinondoni jijini Dar es Salaam. Video inaonyesha watu wengi sana, akiwemo Zembwela, akiwemo Simple Boy Kiboko, lakini pia unaona watu wengi wamebeba mashada, akiwemo Swebe Santana. Huyo hapo unamuona Swebe Santana akiwa amebeba mashada, akiwa ana uchungu pamoja na huzuni kubwa. Hii yote ni nini? Ni kwa sababu ya kuondokewa na mama yake mpenzi Swebe Santana, huyo hapo. Wasanii wengi wamekutanishwa siku hiyo, ikiwemo Emedi pamoja na Yusufu Mlela, hao hapo na wamefika kumpumzisha mama yao mpenzi, Mama Grace Mapunda. Na hilo ndio jeneza la Mama Grace Mapunda. Kama unavyoona vijana wake ngangari wamejitokeza kulibeba jeneza lake likiongozwa na Badi kwenye msafara huo. Badi huyu wa kwanza kushoto amebeba jeneza la mama yake, na hawa wote wameshirikiana vyema sana katika kuhakikisha wanaijenga Bongo Movie moja, wanajenga Bongo Movie yenye kutukuka, wanajenga Bongo Movie yenye kupendeza. Tazama vijana hao na huzuni tele ambayo imewajaa moyoni mwao. Ama hakika Grace Mapunda, tutakukumbuka kwa maisha yako, tutakukumbuka siku zote za maisha yako ya kaburini. Tutakukumbuka pia kwenye kiwanda cha sanaa ambacho ulikitumikia vyema kwa miaka yote. Tutakukumbuka kwa ukarimu wako, tutakukumbuka kwa upendo na ucheshi uliokuwa nao. Hii siku itaishi miaka yote kwenye moyo yetu. Siku hii itadumu milele kwenye kumbukumbu zetu. Ama hakika lilikuwa ni pigo kubwa sana. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Mungu amweke salama, Mungu ampokee katika mikono salama. Ama hakika iko siku moja tutaonana.